Nawaambia wana Simba wenzangu, tujeni uwanjani kwa wingi, tuje kushuhudia kapo la magoli, na sio goli moja, magoli matatu yanapatikana leo. Nimeambiwa na huyo paka ambayo nyinyi mnamuona paka hilo jini, magoli matatu asipopatikana ni mchinje ni mle nyama, na haitowezekana. Kwa hiyo magoli matatu leo yapo.
Mkono msukule huo, mkono msukule.
Niwazawadie t-shirt moja ambayo nilibaki nayo hapa, sijui hata mtaonekana vipi.
Acha hapa huyu msukuma kwa sababu katoka mbali.
Mwacha vae huyo,
Leta nivae, leta nivae. Raha kuwa na lisimba.
huo ni msukule,
Wewe mtu katoka odini na dripu. Simba anafungwa.
ni mweupe kama Haji Manara.
Umeona eh?
Huyo paka ni mweupe kama Haji Manara. Hiyo paka nimemleta paka mweupe, siku zote nakuja na paka mweusi. Leo nimeleta paka mweupe kwa niaba kwa dalili kwamba huyo paka ni mweupe kama Haji Manara. Huo ni msukule, kwa sababu Haji Manara mweupe na huyo paka nimemleta mweupe. Huo ni msukule huo.
Mkono msukule huo, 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 mkono
Msukule umetoka, huo ni msukule wenyewe. Msukule wenyewe huo.
Global TV Online, kama ambavyo unaona tupo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, nje kabisa watu mashabiki wa Yanga na Simba wakiwa wanatarajia kuingia baadaye kushuhudia mtanange wa ngao ya jamii Simba dhidi ya Yanga. Na hapa nimekutana na mashabiki wa Simba ambao leo wamekuja kwa muonekano tofauti kidogo. Huyu kwanza idea ikoje? Mnaweza mkajitambulisha kundi lenu ni wakina nani, alafu tuendelee na mambo mengine.
Sawa sawa, mimi naitwa Kasim Kibuda, tajiri wa nuksi, maskini wa bahati, mkali ya tabu lazima wenyewe. Hawa ndugu zangu, mimi Mgazija, nimetokea Zanzibar. Hawa ndugu zangu, huyu Msukuma na huyu Mchina. Nadhani sio mara ya kwanza kutuona. Ila jana hawa ndugu zetu hawa katika purukushani purukushani, bwana alikuwa kalala hotelini alipofikia. Sasa kuna matatizo ambayo alikuwa ametokea. Umeona kuna matatizo ambayo alikuwa ametokea. Huyu bwana ilikuja kama ndoto. Katika ile ndoto tukafanikiwa kuupata mkono wa mpinzani wetu. Tumekuja nao hapa kama ushahidi. Angalia, msimtoneshe. Umeona? Tumepata mkono huu, mkono wa mpinzani wetu. Nadhani mmeuona eh? Ehe, kwa hiyo hii inamaanisha ushindi. Nikupe. Kwa hiyo hapa niko na Msukuma. Kwanza anza kujitambulisha kwanza.
Ulemala sana. Nakwambia uko salama.
Salama.
Usimuumize jamani, basi usimuumize. Kama mnavyotuona jamani, hapa tumekuja taifa. Mwenzetu huyu Mchina, huyu ni mjomba wangu kabisa. Washangazi mimi wa mjomba. Ameumizwa jana kwenye ndoto akaukata mkono wa mwenzetu huyu anaitwa Msukule. Huyu ni mkono wa Msukule.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo nene naleba wera keke elelo. Lelo ni lelo.
Ndio.
Abaleyo mpabange keke esimbe kufungwa.
Ndio.
Bakola alabo ibi esimbe lelo lefunga.
Leo maana yake Simba leo ina Sasa tusipoteze
Simba leo inaonyesha jambo leo.
Kwa hiyo baada ya kupata huo mkono wa wapinzani wenu ndio ushindi wenyewe.
muda. Inamaanisha ushindi. Japo huyu bwana kaumia akakataa kukaa hospitali.
Huu ni ushindi.
Huyu ni Mchina, naomba ujitambulishe kidogo.
Bawirake baba.
Jitambulishe bwana.
你好，Simba oye，Simba oye！
Anasema sasa hizi Simba oye! Simba oye!
你好吗？我有个说法耶，小道上上身上总是，上层上我家和他的，我家和他，我阿都从老子拿下来，去找他啊，请土马公大头了啊！
Anasema
你好吗？我有个中国家上的啥？请头我下我工作啥？上层总是我也公务在家，公司上么我写我。
Sasa umemwelewa hapo anavyosema? Anasema jana katika lala hotelini pale alikuja huyu mpinzani wetu kwa ajili ya kufanya mambo ya kishirikina, kwa sababu alitakiwa mgeni yani, na wakaona huyu kwa sababu Mchina, wakaona bora waje kwa huyu bwana ili waweze kumpata yeye, lakini kwa sababu huyu kuna michezo ambayo amecheza ile akaleti kaleti kung fu nini, kwa hiyo ndio maana unaona huyu kamshinda yule bwana, kakata nini, kakata mkono. Kwa hiyo hii leo kagoma kukaa kule, kaona bora aje hapa ili aweze kufanya nini, aweze kufanya kama mnavyoona. Hebu muoneshe. Huyu hapa kaja ana drip huyu, kaandikiwa drip 9 na hii ndo kwanza ya pili, lakini kagoma, kaamua aje. Au sio bwana?
Mimi sasa nataka kusema jambo. Toka China kuja Tanzania na kuja shangilia Simba ni timu yangu pendwa.
Ndio.
Na sema waambie wana Simba kwamba leo hii nimekata mkono wa huyu jamaa wanamuita nani?
Sasa Msukule.
Msukule. Nimekata mkono, ishara kwamba Simba lazima ishinde.
Ndio.
Ni zinzo wa tutoto. Sese na washukuru sana, twende uwanjani tukaonyeshe.
Tuoneshe vitu.
Tunaona mmekuja na paka, lakini huyu sio wenu, ni wa kwenu. Lengo la kuja na huyu paka?
Huyu paka Mechi zilizopita waliziongelea sana masuala ya paka, wakasema si kwamba hatujachinja paka ndio maana hatushindi. Kwa leo ndio maana tumeona tuje naye huyu ili tumalize mchezo mapema. Usilie, usilie bwana. Tumeona tuje naye huyu paka leo, tutachinja huyu paka, tutamaliza mchezo hapo uwanjani.
Kwa hiyo huyu paka ni taswira tosha ya ushindi.
Yaani mimi nawaambia ni hivi jamani, nyinyi kuweni tayari, kaeni mkao wa kula, leo tutashangilia. Leo tutashangilia jamani, kaeni mkao wa kula.
Simba oye!
Huyu ni paka, lakini wewe kwa macho yako unaweza kumuona kama paka. Huyo sio paka. Kwa hiyo kwa macho yako yaone unaweza kusema paka.
Ndio.
Huo ni msukule.
Ndio.
Ni msukule, ni dalili ya kwamba ni msukule ambao ule uliotoka umeenda kule.
Sawa sawa.
Sasa huo msukule ni msukule umetoka Maenge Ilonga.
Ndio.
Maenge Ilonga kwa Wapogolo Ngende.
Ndio.
Mimi naitwa Ayubu Chaponde.
Sawa sawa.
Hayu kakuiza gani kwa kutendela?
Ndio.
Kakutenda vishoweru hayo.
Waambie kwa Kiswahili hawaelewi.
Umeelewa? Ina maana kwamba huyu anakuja huko anakuja kumaliza kazi yake. Na anakwambia, anasema huyo paka ushindi wa leo kwa Simba ni goli 3. Zisipopatikana tatu, amesema huyo paka ni mchinje ni mle nyama. Sasa haiwezekani paka kumchinja kumla nyama. Kwa hiyo ina maana tatu ziko pale pale. Wana Simba tuingieni uwanjani kwa wingi. Leo tatu zipo na hazinapatikana. Ni tunafungua leo ufunguo wa ligi, tunaonyesha kwamba sisi wanaume wa kuchukua makombe. Tunaanza na hilo, mwisho tunamalizia na mengine yote yanayokuja. Wanaonijua wanaweza kanidharau wanaoniona, lakini nakwambia kwamba vipi, huyo paka, huyo sio paka unavyomuona kwa macho yako.
Na paka akamatwe mbele za watu.
Hiyo ni jini.
Paka akamatwe mbele za watu wewe.
Hiyo ni jini unavyoliona. Na paka akamatwa mbele za watu. Hilo ni jini hatari, linaenda kuwamaliza na linamtafuta msukule alipo yuko wapi? Hilo paka linamtafuta msukule alipo. Ehe, huyo paka anamtafuta msukule alipo na ataenda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.